Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Abaayi, ebyo mubiwulidde bulungi?
Jamani, hayo umeyasikia vizuri?
Yesu agambye eki?
Yesu amesemaje?
Bameka abaagala okugoberera Yesu?
Wangapi wanataka kumfuata Yesu?
Abaagala okugoberera Yesu bali bameka?
Wanaotaka kumfuata Yesu wako wapi?
Yesu agambye, bw'oba oyagala jikane mwenyewe.
Yesu amesema,
Jikane mwenyewe. Okole ki? Omugoberere.
Fanyeje umfuate?
Awo akuyita mu bya bulungi
Hapa amekuita katika mema
oba akuyita kulwana?
au amekuita kupigana?
Akuyita mu lutalo.
Anakuita katika vita.
Siri wano kumalamu maanyi. Siri wano nti nkumalemu amaanyi.
Siko hapa kukumaliza nguvu.
Aa, ndi wano kuzzaamu maanyi.
Hapana. Niko hapa kukutia nguvu.
Bw'oba oyagala kuwangula, yiga okwezzaamu amaanyi.
Kama unataka kushinda, jifunze kujitia nguvu.
Ensi eno gye tutambuliramu, abooluganda,
Ulimwengu huu tulionao, ndugu zangu,
erimu bingi.
kuna mambo mengi.
Oyise mu bingi, nange mpise mu bingi.
Umepitia mambo mengi, nami nimepitia mambo mengi.
Asikoofu ne mukyala bwe bayise mu bingi.
Askofu na mama wamepitia mengi.
Era singa tutuula buli omu atunyumize by'ayiseemu,
Na kama tungekaa tukasimuliana kila mmoja aliyopitia, jamani, unaweza ukashangaa.
bannaaye, oyinza okusoberwa. Omuntu ayinza okunyumiza ennaku gy'alabye n'otya.
Mtu anaweza akakusimulia hali aliyopitia ukaogopa, lakini hayo yote unayopitia, Mungu anaweza akakushindia.
Naye ebyo byonna by'oyitamu, Mukama asobola okuwanguza. Katonda asobola okuwanguza.
Mungu anaweza kukushindia, lakini shida ni moja:
Naye ekizibu kiri kimu, singa toyiga kwezzaamu maanyi,
kama usipojifunza kujitia nguvu, unaweza ukashindwa,
oyinza okulemwa, okoowa,
utachoka,
olemererwa.
unashindwa.
Lwaki?
Kwa nini?
Kubanga obudde bw'obeera n'emusumba butono.
Kwa sababu muda unaokuwa na mchungaji ni kidogo.
Butono kidogo. Obudde bw'obeera n'emusumba butono.
Muda unaokuwa na mchungaji ni kidogo.
Obudde bw'obeera wano mu kanisa butono.
Muda unaokuwa hapa kanisani ni kidogo.
Obudde obusinga obeera eri wekka,
Mara nyingi unakuwa kule peke yako,
nga tolina gw'oli naye, ate eyo gye bikusanga,
hakuna uliye naye, na yanakukuta huko huko,
eyo gye bikusanga.
yanakukuta huko.
Singa toyiga kwezzaamu maanyi, ogenda kuwangulwa.
Kama usipojifunza kujitia nguvu, unakwenda kushindwa.
Abantu bangi bali mu kanisa beemulugunya,
Watu wengi wako kanisani wananung'unika,
mpise mu bizibu, naye sirabye na waluganda ajja kunzizaamu maanyi,
nimepitia matatizo, lakini sijaona hata ndugu anayekuja kunitia nguvu.
naye musumba yabeera bize takyanzizaamu maanyi,
Na mchungaji sasa hivi yuko busy, anitii nguvu.
nze n'ebyekanisa ngenda bivaako kuba siraba nzizaamu maanyi.
Na hata mambo ya kanisa mimi naenda kuachana naye, kwa sababu sioni anayenitia nguvu.
Aa, Yesu yakugamba bw'oba oyagala mugoberera, jikane mwenyewe.
Hapana. Yesu alikwambia kama unataka kumfuata, jikane mwenyewe.
Teyakugamba nti ojja kufuna ababeera nga bakuzzaamu amaanyi buli dakiika.
Hakukwambia kwamba utapata watakaokaa na kutia nguvu kila zinapopungua.
Ekyo si kye yakugamba.
Hakukwambia hayo.
Olina okwezzaamu amaanyi.
Unatakiwa kujitia nguvu.
Haleluya!
Amen.
Ekyo bw'otaakikole
Usipofanya hivyo,
tuyinza okusubwa.
tunaweza tukakukosa.
Mukama yeebazibwe.
Amina.
Tusomeyo ekyawandiikibwa, tugende mu Samwiri ekisooka
Amen. Twende Samueli wa kwanza
essuula 30.
sura ya 30.
Tuyinza okutandikira ku nyiringa lwa twatandikidde ku lusooka, naye obudde simanyi. Tuyinza okutandikiranga ku lwokutaano awo, naye kankuwe sitoole bwe yali.
Tutaanzia mstari wa 5, ila ngoja nikupe hali ilivyokuwa.
Dawudi n'emikwano gye,
Daudi na marafiki zake,
abasajja be yatambulanga nabo,
wanaume alikokuwa akitembea nao, wanaume aliokuwa anapigana nao vita,
abasajja be yalwananga nabo entalo, baagenda ne balwana olutalo,
walikwenda wakapigana vita,
olutalo ne baluwangula.
wakashinda ile vita.
Bwe bamala okuluwangula, ne bakomawo nga basanyufu kubanga bawangudde olutalo.
Baada ya kushinda ile vita, wakarudi wakiwa na furaha kwa sababu wameshinda vita.
Bagenda okutuuka ewaka we baalese famire zaabwe
Walipofika nyumbani walikoacha familia zao,
Ezikulaaga, ekifo bakiyita Zikulaaga.
eneo linaloitwa Zikulagi, walipofika eneo lile lilikuwa limeteketezwa kwa moto.
Bagenda okutuuka mu kifo nga baakyokeza omuliro, nga n'abaana baabwe ne bakazi baabwe babatutte.
Watoto wao na wake zao wamechukuliwa mateka.
Bayibuli egamba
Biblia inasema
mikwano gya Dawudi,
marafiki za Daudi,
mikwano gya Dawudi abaali bagamba woogwa wengwa,
marafiki zake na Daudi waliokuwa wakisema utakapoanguka ndipo tutakapoanguka,
gwe waffe,
wewe ndiwe wetu.
bwe baasanga kino ekizibu
Walipokutana na tatizo lile wakaishiwa nguvu.
ne baggwamu amaanyi. Omuntu aweddemu amaanyi omwegendereza
Mtu aliyeishiwa nguvu kuwa makini naye sana,
aba muzibu nnyo, asobola okukola ekintu kyonna.
anakuwa mbaya sana, anaweza akakutendea jambo baya.
Omuntu ng'aweddemu amaanyi
Mtu aliyeishiwa nguvu
omwegenderezanga nnyo.
uchukue tahadhari juu yake.
Bano bwe baggwamu amaanyi, ekirowoozo kye baafuna amangu,
Hawa baada ya kuishiwa nguvu, walilolifikiria haraka, tumpige Daudi mawe,
Dawudi tumukuba amayinja, yatuleetedde ebizibu,
ndiye aliyetuletea haya matatizo.
alabika yatututte mu lutalo, bakazi baffe ne babatwala,
Yeye ndiye aliyetupeleka katika vita, wake zetu wakatekwa, Tumpige mawe.
tumukuba amayinja. Kaakati mu kaseera ako
Sasa wakati huu
nga ne bakazi bo babatutte, naawe Dawudi
na wewe mwenyewe Daudi, mke wako amemchukua, watoto wamewachukua, watoto wamewachukua,
n'abaana bo babatutte, n'emikwano gy'obadde osigazzaawo
na marafiki uliokuwa umebaki nao wanataka kukupiga mawe,
gyagala kukuba mayinja, ogenda kukola otya?
unakwenda kufanya nini?
Okay, naye maama ndabye amanyi okusoma sipiidi. Tusomere sipiidi ove ku lunyiriri olusooka okuno.
Wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka. Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Mwebale abakikubidde mu ngalo kuba mwe mukitegedde.
Asanteni mlilolipigia makofi kwa kuwa mmelielewa neno hilo.
Amiina.
Amen.
Dawudi nga ebintu biguddewo,
Daudi wakati jambo limetokea,
n'abakazi ababe babatutte,
hata wake zake wamechukuliwa, hata watoto wake wamewachukua wote, na tatizo alilonalo ni moja.
n'abaana be babatutte, bonna, ng'ekizibu kye baalimu kiri kimu, Balina ekizibu kimu, bonna batwaliddwa abakazi baabwe, batwaliddwa abaana baabwe,
Walikuwa na tatizo moja, wote wake zao wamechukuliwa, wote wake zao watoto wao wamechukuliwa.
Mu kifo kya mikwano gya Dawudi ogamba munnange guma,
Badala ya marafiki zake na Daudi kumwambia jitie nguvu, wote tuko katika hali hiyo, tujitie nguvu, tatizo hili limetokea.
ekizibu kiikino kituguddeko, Bo ekizibu olwagwawo,
Wao baada ya tatizo kutokea
batandika kunenya Dawudi.
Walianza kumlaumu Daudi.
Dawudi eyaleese ekizibu.
Daudi ndiye aliyeleta shida.
Musumba,
Mchungaji,
teri kizibu kinene
hakuna tatizo kubwa
kubeera mukulembeze w'abantu abaweddemu amaanyi.
Kuwa kiongozi wa watu walioishiwa nguvu.
Wanakupa shida. Teri kizibu
Hakuna tatizo
kukulembera abantu baweddemu maanyi.
Kama kuongoza watu walioishiwa nguvu.
Wanakupiga mawe. Ai, ai. Abalokole bamanyi okukasuka amayinja g'ebigambo.
Walokole wanajua kurusha mawe ya maneno.
Musumba bw'atanywera,
Mchungaji asiposimama imara,
N'ateenywereza mu Mukama.
Akajiimarisha katika Bwana.
Oyinza okulya nga omusumba yadduse yabivudde.
Naweza ukasikia mchungaji alikimbia, ameachana na uchungaji.
Kati ate naawe
Sasa na wewe
olinayo b'olina,
kuna ambao nao
mikwano gyo, famire yo,
marafiki zako, familia yako
b'oyimiriddemu, naye teri kizibu kyakuyimirira mu bantu abagwamu amaanyi.
ambao umesimama kati yao, Lakini hakuna tatizo kama kusimama katikati ya watu walioishiwa nguvu.
Bajja kukubanga amayinja, nga si mayinja gennyini naye nga ga bigambo.
Watakupiga sana mawe, Si mawe yenyewe, lakini ni mawe ya maneno.
Era abamu we muli kati mulina obulumi bw'amayinja g'ebigambo.
Na wengine mlipo hapa mna maumivu ya mawe ya maneno mliyopigwa.
Naye Dawudi, nga banne bamwefuulidde, baga tumukuba amayinja, Njagala olunyiriri olwo olw'omukaaga
Lakini Daudi, wakati wenzake wamemgeukia, wanasema tumpige mawe. Napenda sana mstari huo wa 6.
Luddemu olusome.
Naomba usome tena.
Dawudi yakola ki?
Daudi alifanyaje
Nga baagala mukuba mayinja?
Wakati wanataka kumpiga mawe?
Aha.
Ndiyo.
Mstari wa 6. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amen.
Amen.
Kubuuza owooluganda, bwe bikutomera ebingi,
Nikuulize ndugu yangu, wewe mambo yakikugonga Unafanyaje?
okola otya? Amiina.
Amen.
Ng'ebizibu byeyongedde,
Wakati shida matatizo yameongezeka, Unafanyaje?
okola otya? Otandika kwemulugunya.
Unaanza kunung'unika.
Nali manyi naye musumba anannyamba, tanyambi.
Nilikuwa najua mchungaji atanisaidia, naye hajanisaidia.
Nali manyi naye owooluganda gundi agenda kungira, naye tangi.
Nilifikiri hata ndugu yule atanisaidia, naye hata simu anipigii.
Waliwo abantu bayinza okuba tebali wano,
Kuna watu yawezekana wako hapa,
bayinza okuba wano tebaliwo, ne waliwo abantu ng'alina obusungu ku buli muntu yenna.
lakini kuna watu Ana hasira juu ya kila mtu.
Abanyiigiranyiigira bonna.
Niliwachukia wote
Kuba bwe yayita mu bizibu tebaamuzaamu maanyi.
kwa sababu alipita kwenye matatizo, Hawakutiwa nguvu.
Kusekeredde.
Nimekuchekelea.
Okimanyi olw'ekyejo ekingi ky'olina,
Unajua, kwa sababu la deko lingi unalo,
ekyejo nga kingi ky'olina, nataka kubembelezewa kila siku, bakubembeleze bembeleze.
una deko la kutosha,
Amiina. Mukama ayinza okubagamba temumunyega, mumusirikirire,
Bwana anaweza akawaambia msimsemeshe, nyamazeni kimya,
musooke muleke.
Mwache kwanza.
Buli ayagala okujja Mukama n'abaako engeri gy'amulemesa.
Kila anayetaka kuja Mungu anamzuia kwa namna fulani,
Kuba ayagala gwe wezzeemu amaanyi.
kwa sababu anataka we mwenyewe ujitie nguvu.
Yiga okwezzaamu amaanyi.
Jifunze kujitia nguvu.
Nga bw'obadde wano ng'obuuka, yote binawezekana.
Kama ulivyokuwa hapo ukiruka, Yote yanawezekana.
Bw'wabaawo ekisituse, ng'oli waka eyo, tandika oyimba oluyimba.
Wakati kuna jambo limeinuka, wakati uko nyumbani kule, Anza kuimba wimbo huo.
Yote yanawezekana alipo Yesu.
Yanawezekana.
Yimba eyo ng'oli wekka.
Imba wimbo huo ukiwa uko peke yako.
Ani yakugamba nti bayimbira mu kanisa?
Nani aliyekuambia wanaimbia kanisani tu?
Ani yakugamba basinziza mu kanisa?
Ni nani aliyekuambia tunaabudu tukiwa kanisani tu?
Amiina.
Amen.
Bino byobadde onakiziringa,
Ulivyokuwa hapo unavingirisha,
ne bw'obeera ewaka ng'olaba bize,
hata ukiwa nyumbani, ukiwa ukisikia roho imekuja, kuvingirisha, vingirisha, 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 uvingirishe, uvingirishe ukiwa nyumbani huko.
Bingirisa ukiwa peke yako. Tolinda kujja ku kanisa.
Usisubiri kuja kanisani huko.
Yiga okwezzaamu amaanyi.
Jifunze kujitia nguvu.
Dawudi yezzaamu amaanyi.
Daudi alijitia nguvu. Baada ya Daudi kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake, Mungu wake hakumwacha.
Mu Katonda we, Katonda we teyamuleka.
Teyamuleka.
Mungu wake hakumwacha.
Ekizibu ekyali kizze
Tatizo lililokuwa limekuja Alilishinda.
yakiwangula. Mbeeko kye nkubuulira.
Nikwambie kitu, wewe nenda usome eneo hilo vizuri,
Bwe genda wasoma awantu awo malayo yonna essuula eyo bw'onoofuna obudde.
Soma sura yote utakayopata muda.
Bw'asaba Katonda we, n'amubuuza, Mukama, ngende mbagoberere abo abatutte bakazi baffe, naasobola obakwata?
Baada ya Daudi kumwomba Mungu wake, akamuuliza Bwana, niende niwafuate hao waliochukua wake zangu, nitaweza kuwashinda?
Katonda we n'amugamba, Dawudi n'agamba banne,
Mungu akamwambia nenda. Daudi akamwambia wenzake, njooni twende, Mungu ameniambia tunakwenda kuwashinda.
mujje tugende tubagoberere, Mukama ŋŋambye tugenda kubawangula. Hey, Mukama ŋŋambye tugenda kubawangula.
Mungu ameniambia tunakwenda kuwashinda.
Abaali baagala omukuba amayinja gamba, kale laba ekisajja kino
Waliokuwa wanataka kumpiga mawe wakasema, sasa ona hili mwanaume huyu,
kyagala kuddamu, bakazi baffe baabatutte n'abaana baffe baabatutte, kyagala naffe tutwala naffe.
wamechukua wake zetu na watoto wamewachukua, hasa linataka na sisi twende nasi tuchukuliwe.
Bangi ne bagaana okugenda naye,
Wengi wakasema hatuwezi kwenda naye, wakabaki, wakaenda wachache
ne basigala, ne wagenda batono abakkiriza omukulembeze waabwe kyabagamba,
waliokubaliana na kiongozi wao alilowaambia, wakaenda na Daudi,
ne bagenda ne Dawudi, kubanga Mukama yali wamu nabo.
kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao.
Mukama n'abawa obuwanguzi,
Bwana akawapa ushindi,
ne bawangula, ne bawangula mu maanyi, ne bakomyawo bakazi baabwe.
wakashinda, wakashinda katika nguvu, wakarudisha wake zao,
Ate tebakomawo na bakazi baabwe bokka,
na wakurudi na wake zao tu, wale walikuwa na vitu vingi, wakachukua mateka,
nti bali baalina ebintu ne baleeta omunyago omunene. Eyeyeyeye, ne baleeta endiga, ente, feeza, feeza, baleeta, bajja n'endogoyi,
wakachukua mateka, wakaleta kondoo, wakaleta ng'ombe, wakaleta mbuzi, wakaleta fedha, wakaleta dhahabu, wakaleta magari, wakaleta na punda.
bajja bagaggawadde,
Walikuja akiwa matajiri,
bagenda tebalina kantu, bakomawo bagagga.
walikwenda hawana kitu chochote, walirejea wakiwa matajiri.
Kati nate laba ekizibu,
Sasa ona tatizo,
bano abaagenda ne Dawudi,
hao walioenda na Daudi,
Mukama n'abawa obuwanguzi,
Bwana akawapa ushindi.
bwe batuuka mu kkubo nga baddayo bagaggawadde,
Walipofika njiani, wamerudi wakiwa matajiri.
nga Katonda amaze okubikola, ne baleeta ekiteeso, ne bagamba, nze tubadde tulina ekiteeso, bwe tutuukayo bali abaagaanye okujja tubawe bakazi baabwe, tubawe abaana baabwe, naye guno omunyago gwaffe
Mungu ameshatenda. Wakaleta mpango, wakasema, mzee, tulikuwa tuna mkakati, tutakapofika wale waliokataa kuja tuwape wake zao, tuwape watoto wao, lakini haya mateka haya tusiwape hata chembe, kwa sababu walikataa kwenda nasi.
tetubawaako, kuba baagaana okujja. Amiina.
Amen.
Dawudi n'abagamba, mwagala kusiruwala,
Daudi akawaambia, mnataka kuwa wajinga?
mulowooza ffe twerwanidde olutalo luno?
Mnafikiri tumepigana vita sisi wenyewe?
Si Mukama yatuyambye?
Si Mungu aliyetusaidia?
Mukama si yatulwanidde olutalo luno?
Si Mungu aliyetupigania hii vita?
Kati bw'aba Mukama yalulwanye,
Sasa kama ndiye Bwana aliyepigana, ngoja niwaambie, nao tutawapa,
kambabuulire, nabo tugenda kubawa, kuba Katonda yatulwanidde.
kwa sababu ndiye Mungu aliyetupigania.
Amiina.
Amen.
Abantu abaweddemu amaanyi buli kiseera balowooza kuku oba mukiyita mutya okuwoolera eggwanga.
Watu walioishiwa nguvu kila wakati wanafikiria kulipiza visasi,
Amiina. Naye ategeera Katonda we amanyi ekintu kimu, buli kimu kye ntuukako Katonda yantuusaawo.
lakini anayemjua Mungu wake anajua jambo moja: kila hatua anayoifikia ni Mungu anayenifikisha.
Buli lutalo lwempangula Mukama yampanguza, si magezi gange, si maanyi gange, mukono gwa Katonda.
Vita ninavyoshinda ni Mungu anayenishindia, siyo akili zangu, siyo nguvu zangu, ni mkono wa Mungu.
Yiga okwezzaamu amaanyi,
Jifunze kujitia nguvu.
lekera okwemulugunya, wabulawo abazzemu okuzzaamu amaanyi.
Acha kunung'unika wakati umekosa kutia nguvu.
Buli kisituka
Kila linaloinuka
wesseemu amaanyi, baako ky'okigamba,
jitie nguvu. Kuwepo na neno unaloliambia tatizo, liambie ewe shetani,
kigambe gwe Sitaani, osaaga nange,
Unanichezea.
Katonda eyampisa wano.
Mungu alinipitisha hapa, alinitendea hili.
Katonda eyankolera kino. Bakulaba oyogera wekka.
Wanakuona ukizungumza peke yako, kumbe unaongea na tatizo lako.
Naye gwe ng'oyogera na kizibu. Katonda eyanwanira wano.
Mungu aliyenipigania hapa, Mungu aliyenisaidia katika tatizo hili.
Katonda eyanyamba ku luli. Ne bagala bamulokola agudde eddalu.
Wanasema huyu mlokole amekuwa kichaa, lakini hujachanganyikiwa, unajitia nguvu mwenyewe.
Naye nga togudde eddalu, oli mu kwezzaamu maanyi. Ogambye Katonda wange, gwe kizibu gwe.
Unasema mimi Mungu wangu, wewe tatizo, wewe nakuchekelea wewe tatizo, hautanifanya lolote.
Nkusekeredde. Tolina ky'ogenda kunkola. Nina Katonda ow'amaanyi.
Nina Mungu mwenye nguvu.
Osaaga.
Wewe unanichezea wewe tu,
Bawulira osekaaseka.
unacheka hata kucheka. Unajitia nguvu mwenyewe
Kubanga okkiriza olina Katonda ow'amaanyi ate agenda kuyamba.
kwa sababu unaamini unaye Mungu mwenye nguvu na anakwenda kusaidia.
Naye bw'otayige kwezzaamu maanyi muganda,
Lakini usipojifunza kujitia nguvu,
tojja kumala. Singa okutomera
kwa sababu mengi yanayokufikia
bikutomera ab'ekkanisa tebali,
yanakufikia, hakuna ndugu waliokoka wa kanisa,
oli wekka.
uko peke yako.
Naye kino kyendabye wano,
Lakini hili nililoliona hapa,
bantu mumanyi okusinza Katonda.
ninyi mnajua kumwabudu Mungu,
Mwekubireko mu ngalo, mumanyi okusinza Katonda.
ninyi mnajua kumwabudu Mungu.
Naye nga bw'omusinza wano mu kanisa,
Lakini kama mlivyoabudu hapa kanisani, hata ukiwa huko kuna jambo limekuja, mwabudu Mungu wako, litaondoka tu.
ne bw'obeera eyo nga waliwo ekizze, sinza Katonda, kijja kugenda. Wezeemu amaanyi.
Jitie nguvu.
Nze nyumirwa ekkanisa nga buli lunaku wabaawo abajja ne batuwa obujulizi ne bagamba neebaza Katonda, waliwo ekizibu bwe kiti kyannumba, naye bwe kyannumba ne nkowoola Katonda, ne nsinza Katonda wange, era Mukama kino kyakoze.
Mimi napenda kanisa, na kila siku kuna watu wanaokuja wakatupa ushuhuda. Ndugu zangu, namshukuru Mungu, kuna jambo hili lilinifuata, lakini liliponigusa nikamuita Bwana, nikamwabudu Mungu wangu, na Bwana ametenda hili.
Naye abalokole bwe bati bakooya, naye wano tebaliiwo.
Lakini walokole wa hivi,
Waliwo abalokole bagenda okwogerako, bano bakooya ab'ekika kino.
kuna walokole wa hivi ambao naenda kuwazungumza, hawa wanachosha.
Budde bwakuwa bujulizi,
Ni wakati wa kutoa ushuhuda.
naye n'awanika omukono agenda kuwa bujulizi.
Akanyosha mkono, niko tayari kutoa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niseme hii, kwa nini kanisa hii hakuna upendo? Watu wa hapa walikuwaje? Mimi nilifikiri nihame niende na kanisa nyingine, kwa kuwa
Nilazwa hospitali.
nilazwa hospitali, nilitafuta mtu yoyote wa kunitembelea akashindikana. Kambeko kye mbagamba, nammwe abatakyalira bannammwe nga balwadde oba balina ebizibu muli babi,
Ngoja niwepo na ninachowaambia. Nyie msiotembelea ndugu zenu wakiwa na matatizo si vizuri,
nammwe temukola bulungi,
na nyie hamfanyi vema,
nakyo kibi.
na hilo si vibaya.
Munaffe bw'afuna ebizibu tugendeyo tumuzeemu amaanyi.
Mwenzetu akipata shida, hebu twende tumtie nguvu.
Naye kati nkugamba ggwe nga babuze,
Lakini sasa nakwambia wewe, wakati wamekosa hawaonekani, wewe jitie nguvu, Mungu yu pamoja nawe.
nga tebalabika, gwe weezeemu amaanyi, Mukama ali wamu naawe. Haleluya.
Amen.
Katusome ennyiriri endala ntono nnyo nziruke.
Tusome mistari mingine michache nikimbie.
Tusome ekitabo kya kale katusome ekitabo kya Yoshua
Tusome Yoshua
essuula esooka
sura ya kwanza
olunyiriri olw'omwenda.
mstari wa 9.
Nasema, je, si mimi niliyekuamuru
Mukama agamba Yoswa, si nze nkugambye.
uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Amen.
Amina. Mama wange era bikkula ekitabo eky'Zabbuli.
Usome tena kitabu Zaburi
Zabbuli eya 23.
23.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Kwa muda soma mstari wa 4 tu.
naam, Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amina. Owulira Daudi?
Umemsikia Daudi?
Yezzaamu amaanyi.
Alijitia nguvu.
Asoose kwogera Mukama ye musumba wange, seetaagenga n'ebyo byonna.
Ameanza kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hayo yote.
Maama bange obikola Zabbuli ey'ana mu ebbiri.
Zaburi ya 42 unafungua.
Tujja kusoma olw'ekumi n'olumu.
Tutasoma mstari wa 11.
Naye kati nkyannyonnyola no. Dawudi agamba.
Daudi anasema mstari wa 4,
Ne bwe ndiba mpita mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Dawudi wulira by'ayogera.
Unasikia maneno ya Daudi?
Ne bwe mba mpita mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Ne bwe mba nga wempita ndaba okufa kusembedde,
Hata kama nitakapopita nitaona kifo kimekaribia karibu sana, sitaogopa,
sigenda kutya, kubanga Mukama ali wamu nange.
Kwa sababu Bwana Mungu wangu yu pamoja naye.
Owooluganda, ne bw'oba oyita mu bifaanana bitya,
Ndugu yangu, hata kama unapita mazingira ya namna gani, iambie matatizo ninyi, hata kama mmenifuata, hata kama mmenifanya kulia machozi, hata kama mmenipa maumivu, lakini sijaogopa hata kidogo, sijaogopa, kwa sababu Bwana Mungu wangu yu pamoja nami.
gamba ebizibu mmwe, munumbye, wadde munkaabiza amaziga, wadde mumpadde obulumi, naye sibatidde, sibatidde, kubanga Katonda wange ali wamu nange. Katusome olw'ekumi n'olumu olwo.
Tusome mstari wa 11 sura ya 42.
Tumalire awo.
Moja, maneno ya Mungu yanasema, nafsi yangu kwa nini kuinama, kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Amiina.
Amen.
Amina.
Bannange,
Jamani,
ndi mu kubuulira njiri,
na kuhubiri Injili,
naye naawe yiga okwebuulira enjiri.
Lakini nawe jifunze kujihubiri Injili.
Enjiri gye weebuulidde ekola nnyo okusinga gye nkubuulira.
Injili unayojihubiri inafanya kazi zaidi ya injili ambayo ninakuhubiri mimi.
Owulira wano Dawudi ky'agamba?
Unasikia hapa Daudi anayolisema?
Wano tewali agamba Dawudi nti Dawudi mwoyo lwaki aweddemu amaanyi.
Hapa hakuna anayemwambia Daudi kwa nini moyo wako umeishiwa nguvu.
Naye Dawudi agamba omwoyo gwe,
Lakini Daudi anaiambia nafsi yake, nafsi yangu, Kwa nini umeishiwa nguvu?
nafsi yangu, lwaki oweddemu amaanyi?
Kwa nini kuinama?
Lwaki oweddemu amaanyi? Lwaki otidde?
Nafsi yangu, kwa nini umeogopa?
Yeye yeebuulira.
Anajiambia mwenyewe.
Yiga okwebuulira enjiri.
Jifunze kujihubiri Injili.
Amiina.
Amen.
N'agigamba nti teeka essuubi lyo mu Katonda.
Akaiambia nafsi yake, weka tumaini lako katika Mungu.
Teeka essuubi lyo mu Katonda.
Weka tumaini lako katika Mungu.
Bino tabigamba muntu mulala.
Haya Daudi hayamwambii mtu yeyote, Anajiambia yeye mwenyewe.
Abyebuulira. Yali awulira ng'amaanyi gamuwedde.
Anasikia nguvu amepungukiwa,
Yali awulira ng'atandise okutya.
Alikuwa akisikia ameanza kuogopa, Akasema hili lililokuja hapana, ni hatari zaidi.
Kino ekizza ate kirala. Nga sinnabigamba muntu mulala.
Kabla haya sijamwambia mtu mwingine, Ngoja nijiambie mwenyewe.
Byegambe. Nafusi yangu, lwaki oweddemu amaanyi?
Ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama?
Teeka essuubi lyo mu Katonda.
Weka tumaini lako katika Mungu.
Tukooye abalokole abatambula wano na wali banoonya
Tumechoka walokole wanaotembea huku na huku wanatafuta kanisa,
Wanatafuta wa kuwaombea,
wanatafuta watu wa kuwaombea,
kwa kuwa wameogopa.
Wameogopa matatizo.
Buli lwe kikuba n'adduka.
Kila linapotokea anakimbia mbio.
Nawulidde nabbi egindi asaba kangende.
Nimesikia kuna nabii fulani kule anaombea vizuri,
Nawe n'asaba ne bitakola.
Na huyu anaomba hayajatenda, Akatoka na huko akaenda kwingine.
N'adduka n'agenda ew'omulala. Bwe bikusobera ebyo jangu mu kanisa osabe.
Ikishindikana kule urudie kanisani uombe.
Ani yakugamba nti ojja kusabanga ku Sande bokka?
Nani kakwambia utaomba Jumapili tu?
Ani yakugamba nti onoosabanga n'abalala?
Ni nani aliyekuambia utaomba wakati wengine wanaomba?
Gwe bw'owulira bikutomedde,
Wewe ukisikia umegongwa na jambo,
saba alina ekisumuluzo ky'ekkanisa.
Muomba aliye na ufunguo wa kanisa.
Mugambe njagala kubeerako mu kyaki.
Mwambie nataka nikae kanisani, nataka kuomba.
Jangu onoonye Katonda.
Njoo mtafute Mungu wako, Atakusaidia.
Agenda kukuyamba. Va mu abo abakubba.
Achana nao wanaokuibia.
Mukama abampeera omukisa.
Mungu awabariki.